Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Wako na raha bwana, mambo matokeo mazuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda. Ndoto ya wanamsimbazi imeweza kutimia. Kikubwa tulikuwa tunahitaji ushindi wote, tulikuwa tunataka tushinde, lakini tukaona huyu bwana hata kwa Mkapa tunaweza kuja kumfunga, acha tupate draw ili mradi na wao wawe na pointi moja. Unajua wale walipigwa tano wale, 5-3. Kwa hiyo akija kwa Mkapa sitegemee kama watatoka. Hiyo ndoto watoe. Kwa hiyo ushindi umekuwa vizuri, naamini wana Msimbazi wengi tumefurahi, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuna jezi, tuna enjoy, tunafurahi. Hongera kwa wachezaji wetu, hongera kwa benchi la ufundi, hongera kwa kocha wa mpira Pablo Franco Martin, kocha wa Madrid, kocha wa Tiktaka, kocha ambaye anafundisha mpira wa kitabu. Hongera kwa Aishi Manula, goalkeeper number 1 Tanzania bara, hakuwahi kutokea na ni dhambi na kumkosea heshima kubwa sana kumfananisha ama kumkompea Aishi Salum Manula, Aishi Manula na kipa yoyote Tanzania, kwa sababu anafanya makubwa. Leo tutakuwa tufe labda hata mbili, lakini unaona save za Manula, mambo yalikuwa bulbul. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumepokea vizuri na kiukweli tuna afya njema na tunaendelea kufaidika na raha tunazozipata Simba. Unajua hii Simba hii itakuja mwisho wa siku iwafanye watu wague visukari kidogo, kwa sababu raha zikizidi sukari inapanda bwana, unajua? Ya, kwa hiyo matokeo leo ni mazuri, tumepokea. Asante Mungu, na tunashukuru uongozi pia. Tunamshukuru kila mmoja.
Wana Simba kama mna titi mpaka leo Simba ushindi tu, ushindi tu.
Na mpaka yani huu ni mwendelezo. Tunawaambia kwamba ushindi huu hautaishia hapa. Popote pale ambapo tutatia mguu sisi kwetu ni ushindi. Kuna mashindano ya kombe la shirikisho, kwa maana kombe kimataifa zaidi. Tunashukuru pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebless. Unaweza kuona jana waziri mkuu wa nchi Kassim Majaliwa, ambaye pia ni mwana Msimbazi mwenzetu, aliweza kubless na kusema kwamba timu yetu pekee ambayo inawakilisha, na nukuu, sio maneno yangu, ni waziri mkuu wa nchi hii Kassim Majaliwa Kassim amenanukuu maneno yake kwamba timu ambayo inawakilisha nchi Simba Sports, wawakilishi pekee wa nchi Simba Sports Club, wanatakiwa waombe kila aina ya dua.
Wawakilishi pekee wa nchi.
Kama kuna mizimu watu wakasali ili mradi timu iweze kupata ushindi ama iweze kuondoka na alama moja. Kwa hiyo
Unadhani sare ya leo ni salamu tosha kwenda huko sasa kwa Berkane?
Unajua sisi sasa hivi sio kuwatumia watu salamu. Watu wanakuambia mwene macho ambaye tazama, mwene masikio ambaye sikia. Lolote inaweza kutokea. Kama mtu unachukulia poa poa, basi Simba akitia mguu bwana, sisi hatutaki masihara bwana. Kombe twalitaka, nusu finali twaitaka, robo finali twaitaka, tukatungie robo finali kwa kishindo. Yaani tunataka tuingie robo finali tusifungwe hata na kati mkamoja. Yaani sisi tu draw ushindi basi. Yaani hao ndio matokeo mabaya. Draw ushindi basi. Yeah.
Na mnyama leo ametoa sare, lakini hapa Tanzania maneno yalikuwa ni mengi, stories zilikuwa ni nyingi kwamba pengine anaweza stoke. Ni kweli Simba anacheza na mataifa mawili, kwamba kuna mashabiki ambao Tanzania ambao hawaifagilii Simba, lakini vile vile na wanaijia.
Hao hapo, na tunaamini kabisa leo watalala wakiwa na hali mbaya sana sana sana. Lakini tuwaambie kwamba hii hali ambayo watalala nayo kiukweli kabisa ni hali ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote, na wataendelea kuteseka kwa sababu hii ni trailer, mchezo kamili unakuja. Kama leo Simba wameweza kushinda, na wakumbuke tu kwamba wanasema sisi tunabebwa eti. Na wewe wakasema huku hakuna kubebwa huku, huku hakuna marefa ya mchongo. Sasa tunawauliza vipi, mnaendeleaje? Bado mtaitisha press kesho? Kwa nini mnyama anafunga dakika 82 ama itakuwaje? Lakini cha msingi na cha sekondari, tunajua wanateseka, lakini tunawaomba ndugu wa karibu wa watu ambao wanateseka wahakikishe hawaweki vitu vya ncha kali karibu, watoe kamba. Lakini pia kama kuna mtu aliweka dawa ya panya hakikishe anaitoa anaweka mbali.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba unawaambiaje na mtani pia?
Sisi mashabiki wa Simba mambo ni bulbul. Sisi tuna cha kusema basi kwetu raha tu, burudani. Tukilala bwana, hata kama una fan lakini wewe wapepewa na AC kutokana na ile raha ambayo unaipata. Cha kuambia mashabiki wengi, sisi hatuna mtani bwana.
Mtani.
Hao nani gongawazi ni kwamba Simba ataendelea kushinda na ataendelea kufanya maajabu makubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hatuongei kwa maneno, si hatupigwi mbele nyuma. Sisi sio wale waliwa bwana. Sisi tunacheza mpira wa kitabu bwana, tucheze mpira wa tunguri. Kwa hiyo hivyo Sio tunagusa tu, ni kawaida ya Simba.
Tu hivi kimataifa.
Unajua sio kawaida ya Simba kuwajibu chura eh. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, alafu ni vitu vidogo, hizo sio shida zetu. Kwa sababu Simba hatujawahi kushinda leo ugenini. Tushampiga AS Vita kwao, akaja Taifa akala 4. Una jengine brother? Hivyo ni vitu vidogo mno kwa Simba. Vitu vidogo sana. Yaani sio kwamba ni vitu vya kustaajabisha sana. Simba kufunga ugenini story. Ila Simba kudraw, mbona vitu vya kawaida kwa sababu hizo sio shida zetu. Story kubwa itakuja pale Simba ambako itautoa ubingwa wa Afrika, ndio story. Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida kwetu, vitu vya kawaida ambavyo tumevizoea. Yeah, hivyo
Muumiza mtani, muumiza mtani, muumiza tu mtani.
sasa umie ngoma ilikuwa yake, ngoma ina Bumango anapigwa kwa wengine anacheza yeye kwa musu.
Shida.
Yeye abaki kama endelea kuumia, mimi namwambia yeye ni trailer tu. Muziki kamili utakuja pale ambapo ataiona Simba inaingia hatua ya nusu finali. Na Mungu sio Juma wala Mungu sio Masaudia wala Mungu sio Mziwanda. Simba itakwenda kuutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza.
Ala?
Lakini vile vile na wanaijia.
Hao hapo na tunaamini kabisa leo watalala wakiwa na hali mbaya sana sana sana. Lakini tuwaambie kwamba hii hali ambayo watalala nayo kiukweli kabisa ni hali ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote, na wataendelea kuteseka kwa sababu hii ni trailer, mchezo kamili unakuja. Kama leo Simba wameweza kushinda, na wakumbuke tu kwamba wanasema sisi tunabebwa eti na wewe wakasema huku hakuna kubebwa, huku hakuna marefa wa mchongo. Sasa tunawauliza vipi, mnaendeleaje? Bado mtaitisha press kesho? Kwa nini mnyama anafunga dakika 82 ama itakuwaje? Lakini cha msingi na cha sekondari, tunajua wanateseka, lakini tunawaomba ndugu wa karibu wa watu ambao wanateseka wahakikishe hawaweki vitu vya ncha kali karibu, watoe kamba. Lakini pia kama kuna mtu aliweka dawa ya panya hakikishe anaitoa anaweka mbali.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba unawaambiaje na mtani pia?
Sisi mashabiki wa Simba mambo ni bulbul. Sisi tuna cha kusema basi kwetu raha tu, burudani. Tukilala bwana, hata kama una fan lakini wewe wapepewa na AC kutokana na ile raha ambayo unaipata. Cha kuambia mashabiki wengi, sisi hatuna mtani bwana.
Mtani.
Au nani gonga wazi ni kwamba Simba ataendelea kushinda na ataendelea kufanya maajabu makubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hatuongei kwa maneno. Si hatupigwi mbele nyuma. Sisi sio wale waliwa bwana. Sisi tunacheza mpira wa kitabu bwana, tucheze mpira wa tunguri. Kwa hiyo hivyo yani
Shukrani sana ndugu yangu.
imetosha hiyo.
Inatosha.
Bwana hiyo ya, kwa hiyo matokeo leo ni mazuri, tumepokea. Asante Mungu, na tunashukuru uongozi pia. Tunamshukuru kila mmoja.
Wana Simba kama mnagusa tu hivi kimataifa.
Sio tunagusa tu, ni kawaida ya Simba. Unajua sio kawaida ya Simba kuwajibu chura eh. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, alafu ni vitu vidogo, hizo sio shida zetu. Kwa sababu Simba hatujawahi kushinda leo ugenini. Tushampiga AS Vita kwao, akaja Taifa akala 4. Una jengine brother? Hivyo ni vitu vidogo mno kwa Simba. Vitu vidogo sana. Yaani sio kwamba ni vitu vya kustaajabisha sana. Simba kufunga ugenini story. Ila Simba kudraw, mbona vitu vya kawaida kwa sababu hizo sio shida zetu. Story kubwa itakuja pale Simba ambako itautoa ubingwa wa Afrika, ndio story. Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida kwetu, vitu vya kawaida ambavyo tumevizoea. Yeah, hivyo
Muumiza mtani, muumiza mtani, muumiza tu mtani.
sasa umie ngoma ilikuwa yake, ngoma ina Bumango anapigwa kwa wengine anacheza yeye kwa musu.
Shida.
Yeye abaki kama endelea kuumia, mimi namwambia yeye ni trailer tu. Muziki kamili utakuja pale ambapo ataiona Simba inaingia hatua ya nusu finali. Na Mungu sio Juma wala Mungu sio Masaudia wala Mungu sio Mziwanda. Simba itakwenda kuutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza.
Ala?
Kwa nini isiwezekane? Una timu nzuri, wachezaji wazuri, wachezaji ambao mchezaji yoyote anaweza kukupa matokeo wakati wowote. Yaani sio mchezaji tu kwamba unamtegemea mtu mmoja mpaka atetemeke, maana kuna kutetema na kutetemeka, mpaka atetemeke ndio akupe ushindi. Si kwetu afunga yoyote shehe, yoyote yule anafunga bwana. Ataweza kupa Bernard Morrison, John Raphael Bocco, Mwanuke, sema Chama kumbe acheze na wewe vuta balaa Chama ndani. Au nikukumbushe wachezaji wetu asilimia kubwa ni majeruhi. Raul Bwalya Super Maestro, Mkude, Jonas.
Mkemia TV.